Wakati Pastor Mariam ananiambia kwa habari ya conference hii, aliniambia anataka nifundishe kwa habari ya Raising Kingdom Champions. Hallelujah, au kuinua mashujaa wa ufalme. Raising Kingdom Champions. Na mwanzoni niliona ni topic ndogo. Hallelujah. Lakini nilipoanza kuiandaa nimepata session 6. 6. Sasa nitafundisha session 3 tu. Hallelujah. Yaani session ya leo ambayo sijui na yenyewe kama nitaimaliza, alafu nitafundisha kesho jioni katika The Gathering of Champions session ya pili, alafu session ya mwisho nitaimalizia Jumapili. Kwa hiyo zitabaki session nyingine 3 ambazo hizo zitabakia kwa chakula kijacho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Are you ready for the teaching? Uko tayari kwa ajili ya kufundisha? Niruhusu sasa nifundishe. Hallelujah. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema ya ualimu ambayo umeiweka juu yangu. Naomba kwa dakika hizi 30 ambazo ziko mbele yetu, 35, Baba ukanisaidie kumimina moyo wangu kwa watoto wako ili kuzungumza kile ambacho unataka niweze kukizungumza. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja. Baba, asante kwa ajili ya watoto wangu wengine ambao nimewaona miaka mingi na muda mrefu sana. Asante kwa kuwa join na kuwaunganisha pamoja nami hapa. Baba, asante kwa heshima hii, lakini kipekee sana kwa ajili ya kanisa hili. Bariki sasa mimi pamoja na hao, lakini na msikilizaji wangu huyu na mtazamaji anayenitazama kokote aliko. Somo hili likawe baraka sana katika maisha yake, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 2 ndilo andiko langu la msingi katika somo hili, Raising the Kingdom Champions. Hallelujah, au kuinua mashujaa wa ufalme. Hebu Mungu akija nako mwambie wewe ni shujaa wa ufalme. Mwambie ukimaanisha tena wewe ni shujaa wa ufalme. Mwambie tena ukimaanisha wewe ni shujaa wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 2. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Ninawaombea hivi, hii TV kama ile ni shilingi ngapi? Kama ile mlionunua ile. Pastor, sema pastor. Aya basi mimi nitanunua moja ya mbele iwe inakaa hapa. Haleluya. Ili muitengeneze vizuri ili niwe naweza nikija wakati mwingine niweze kusomea hapa mbele. Hiyo msiiweke huko. Haleluya. Hiyo ni ya kwangu, mniwekee au muiweke pale nyuma pale ili nikiwa ninasoma tuweze kuipata ikae pale. Kwa hiyo naomba kama kesho inaweza ikatafutwa ili iwekwe hapa. Haleluya. Kwa hiyo anayehusika na hiyo anione tu ili kesho tupate screen ili niweze kusoma vizuri mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Biblia inasema hivi, Timotheo wa pili sura ya 2 ya sasa ndaomba niwe nageuka tu hivi. Anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa na kuwafundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hayupo tu ili kutengeneza washirika wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani hatuko kwa sababu ya kuwa washirika, lakini kanisani tuko kwa ajili ya kuwa mashujaa wa ufalme. Haleluya. Kingdom champions. Haleluya. God is not just raising church members. He is raising kingdom champions. Kwa hiyo Mungu kanisani au katika kanisa, katika nyumba ya ibada, Mungu hainui tu washirika. Na unapokuja katika kanisa la MTBC, na hasa ninyi ambao mmekuja kwetu, tunajua kabisa jina letu inaitwa Mission Towards Broken Community. Yaani maana yake Mungu anatuletea jamii za watu waliovunjika. Na sijui kama mnaelewa maana ya jamii za watu waliovunjika. Maana yake Mungu anatuletea walevi, Mungu anatuletea makahaba. Mungu anatuletea watu ambao wameshindikana katika jamii. Mungu anatuletea watu ambao wamefika mwisho, wanajiona kama hawaendi. Haleluya. Watu ambao wamepoteza mwelekeo. Hao ndio watu ambao Mungu anatuletea. Haleluya. Na watu hawa ambao wengine wameshindwa kukaa chini ya wachungaji wengine. Na kama unanisikiliza wewe ni mshirika wa namna hiyo au ni mtu wa namna hiyo, MTBC Ni mahali pako. Oh, haleluya. Sasa Mungu anatuletea watu wa jinsi hiyo, lakini Mungu anataka tuwageuze waweze kuwa mashujaa katika ufalme. Daudi wakati Mungu anamuita, alimuita akampeleka katika pango la Adulamu. Alipokuwa katika pango la Adulamu, katika kitabu cha Samueli, Biblia inatuambia Samueli wa kwanza sura 22, watu walimfuata, watu dhaifu, watu wagonjwa, watu wanyonge, walikaa na Daudi. Na baada ya kukaa naye kwa miaka mingi, ukisoma Samueli wa pili sura 22 na 23, unaona wale walioanza wakiwa wanyonge, wakiwa dhaifu, waligeuzwa na wakaitwa mashujaa wa Daudi. Mmoja kati ya mashujaa wa Daudi ni huyu anaitwa Shama. Aliingia katika mji akaua watu 800 kwa mkono wake, kiasi kwamba silaha aliyokuwa nayo ikashikamana na nyama ya mkono wake. Huyu aliingia akiwa dhaifu, aliingia akiwa broken, aliingiwa akiwa afai. Watu walisema huyu afai. Huyo huyo ndiye Mungu akamgeuza katika jina la Yesu Kristo, ili kuwa mahali ambapo Mungu anataka apate kuwa, anataka apate kuwa. Nataka nikutangazie jioni ya leo, haijalishi umekuja MTBC kwa namna gani. Inawezekana your future, hatima yako ilionekana kama imeharibika. Inawezekana ulikuwa na jina baya, walikuita majina mabaya. Hapa we don't call you names. Hapa hatukuiti majina, lakini hapa tunakuita jina. Oh, jina ambalo Kristo amekupa. Anasema ukija kwake huwa anakupa jina ambalo hakuna mtu yeyote analijua jina hilo isipokuwa Kristo mwenyewe. Nami nalitamka jina hilo likawe jina lako. Natamka Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha historia za watu, akaingilia historia za mtu fulani mahali hapa na kuigeuza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya kanisa tuna raise champions. Hebu mwambie jirani yako, tunainua mashujaa. Na mwambie jirani yako wewe ni shujaa. Mwambie tena na wewe ni shujaa. Mwambie tena wewe ni shujaa. Mbingu ipo ili kuinua wanaume na wanawake ambao wako tayari kusimama kama mashujaa katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana Paulo anazungumza maneno haya, anazungumza hapa. Paulo hapa anazungumza vizazi vinne, 4 generations. Anamwambia Timotheo, anamwambia hivi, na maneno yale, maneno yale uliyoyapokea au uliyoyasikia kutoka kwangu. Kwa hiyo Paulo anamwambia mtoto wake Timotheo, anamwambia Timotheo maneno hayo wakabidhi watu wengine, ambao na hao watu wengine watakuwa tayari kuwakabidhi wengine. My Lord, hujanielewa? Yaani anamwambia Pastor Dickson, ndio Paulo, muinue Timotheo ambaye ni Pastor Mariam, ambaye atakuwa tayari kumuinua Noeli, ambaye Noeli na yeye atakuwa tayari kumuinua mtu mwingine. Huduma ya mtu yeyote Mungu aliyompatia imekusudiwa angalau kuacha alama katika vizazi vinne. Hujanielewa? Hicho unachokifanya sasa hivi Mungu ameweka ndani yako capacity, uwezo wa kuathiri vizazi vinne vinavyokuja nyuma yako au vinavyokwenda mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulichonacho sio cha kwako, ulichonacho ni cha vizazi. Hebu Mungu kijana kumwambia ulichonacho ni cha vizazi. Oh, unaimba hapa, uimbe kwa ajili yako, uimbe kwa ajili yetu, unaimba kwa ajili ya kizazi chetu. Lakini kuna kizazi kinachokuja utaacha alama. Kile kizazi kitakata spirit ambayo hiyo roho kitaiambukiza juu ya watu wengine, na wale watu wengine wataambukiza kwa watu wengine. Ninakuombea neema hiyo katika jina la Yesu. Unafanya biashara leo ambayo utazaa watoto watakaofanya biashara, watoto wale watazaa vitukuu watakaofanya biashara, wale vitukuu watazaa vilembwe watakaofanya biashara. Ninakuombea neema hiyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo, mambo yale uliyoyasikia kwangu, hayo mambo wakabidhi watu wengine, ambao na wao watawakabidhi watu wengine waaminifu. Kwa maneno mengine, tulicho nacho Mungu amekiweka kiwe na generational impact. Tunapozungumza Kingdom Champions, tunazungumzia watu ambao wako tayari kuacha alama kwenye vizazi. Hujanielewa? Ungekuwa umenielewa ungesema Mungu, hiyo ni yangu. Yaani wewe ni mtu wa kuacha alama kwenye vizazi. Kwa hiyo unapojiona hapa na unapojitazama, lazima ujue mimi sio mtu wa kawaida, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuacha alama kwenye vizazi.
Na vizazi vya chini sana ambavyo nitaviacha ni vizazi 4. Haleluya. Sasa sijajua, inawezekana vikawa vizazi 4, 8, 10, 12, vyovyote vile ambavyo lakini lazima niache alama kwa vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, ninakataa kufa bila kuacha alama katika vizazi vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, naye Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake akalala. Yaani kuna kusudi ambalo unalo as a champion. Na tutamwangalia kama muda utaniruhusu katika darasa hili ya kwamba Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kitu ambacho kiliacha alama kwenye kizazi chake na vizazi vinavyokuja. Leo hii tunajiita kizazi cha Daudi, tunaita maskani ya Daudi. Ukizungumzia praise and worship, sifa na kuabudu, unazungumzia maskani ya Daudi ambayo imetembea zaidi ya vizazi 60 kutufikia hapa sisi tulipofika leo. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba ulichokibeba kiache alama katika vizazi vilivyoko mbele yako. Hauko hapa ili kufa kesho, uko hapa ili kuathiri kizazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea neema ya kuvuka mipaka uliowekewa katika familia zenu. Inawezekana wazazi wako hawakuwa na athari yoyote, lakini nimekuja kutangazia leo ya kwamba unapokea neema inayokupeleka kizazi kingine katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu wa kawaida. Acha kutembea na kujiona kama mtu wa kawaida. You are carrying a generational grace. Oh, hallelujah. Nabeba neema ya vizazi. Nabeba neema itakayotembea kizazi baada ya kizazi. I refuse to die without impacting my generation. Nakataa kufa bila kuiathiri ya jamii yangu, generation yangu, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii, oh my Lord, leo hii nilichokibeba na kiactivate, kianze kufanya kazi kwenye vizazi. I'm carrying a generational blessings. Nimebeba baraka za vizazi. Nasema watoto wangu hawatakuwa maskini. Watoto wangu hawatatembea chini ya kiwango. Wazao niliowabeba hawatatembea chini ya magumu niliyoyapitia. Leo hii navunja huo mstari katika jina la Yesu. Navunja huo mpaka katika jina la Yesu. Naenda mahali Mungu amekusudia nipate kwenda katika jina la Yesu Kristo. Najua watu walinikatia tamaa, najua watu walinikataa, najua watu waliniambia sitafika mbali, lakini leo nimekuja kuambia, nimejitambua kwamba mimi ni shujaa wa ufalme na nilichokibeba lazima kiathiri vizazi. Leo hii naondoka hapa na neema ya kuathiri kizazi changu. Nitaimba katika kizazi changu na nitaimba katika vizazi vinavyokuja. Nitahubiri katika kizazi changu na nitahubiri katika vizazi vinavyokuja. Oh, nitafanya biashara katika kizazi changu na uzao wangu utafanya biashara katika vizazi vinavyokuja kwa jina la Yesu Kristo. Na wakataa kuondoka katika ulimwengu huu bila kuacha athari. Geukia jirani yako mwambie, I'm not in this world as a tourist. Hujanielewa? Mwambie jirani yako ukimaanisha siko katika ulimwengu huu kama nani yule, kama mtalii. Hallelujah. I'm not a tourist. Hallelujah. Mimi sio mtalii, sijaja kutalii hapa. Nimekuja kuacha athari. Na nasema katika jina la Yesu Kristo, ulimwengu wa roho usikie na ulimwengu wa damu na nyama usikie. Athari yangu must be felt. Athari yangu lazima ionekane katika jina la Yesu. Nime refuse. I refuse to die like a chicken. Nimekataa kufa kama kuku. I'm an eagle. I'm a lion. Oh, hallelujah. My Lord, my God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi we carry a generational impact. Tumebeba athari ya vizazi. Kwa tunapozungumzia a kingdom champion, na nitamzungumzia hapo, nitamtafsiri baadaye, utanielewa tu. Nitamtafsiri leo utamuelewa. Ninapozungumzia kingdom champion au shujaa wa ufalme, nazungumzia mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, mimi nimebeba baraka ya kizazi, lakini nimebeba maongezeko. Nimebeba multiplication. Kila kingdom champion ndani yake amebeba ongezeko, amebeba nguvu ya kujizaa. Oh my Lord.
Nasema lazima nijizae. Lazima nijizae. Hebu mgeukie na kumwambia lazima ujizae. Mwambie nikikaa mahali lazima nijizae. Simba azai mbwa. Simba azai paka. Hujanielewa? Simba anazaa simba. Ng'ombe hazai mbuzi, ng'ombe hazai kondoo, ng'ombe anazaa ng'ombe. Lazima nijizae. Kwa hiyo ninachokibeba kina athiri vizazi zaidi ya vinne, lakini ninachokibeba nimebeba nguvu ya maongezeko. Kwa hiyo niko hapa chuoni leo kusoma kwa sababu kuna athari nataka kuiachilia katika familia yangu kwa vizazi vinne vinavyokuja. Kwa hiyo mimi sio kama mwanafunzi wa kawaida, sijui kama unanielewa. Yaani hakuna lecturer wa ku cut short what I can. Hakuna mwadhiri ambaye anaweza akapunguza akanizuia kufikia nilichokibeba. My Lord, nilichokibeba hakizuiliki. Hamjanielewa? Nasema nilichokibeba hakizuiliki. Hakuna mwenye uwezo wa kuzuia, kwa sababu mimi ni kingdom champion. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili unatakiwa kuelewa kwamba mimi nimekuja kuinua kizazi cha mashujaa. Tunaweza tukawa tunatoka kama katika a broken family. Daudi alitoka katika nyumba iliyo, sikiliza, watu wengi hawajui story ya Daudi. Lakini Daudi alikuwa mtoto wa kambo, mtoto wa mjakazi. Yaani kwa mfano kama mimi leo nina mke, alafu Elizabeth apate mfanyakazi, alafu mimi nizae na yule mfanyakazi, alafu yule mtoto anayezaliwa ndio Daudi. Hakuwa na qualification yoyote ya kufiti anywhere. Hakuwa na sifa yoyote ya kumstahilisha mahali popote pa kubeba kitu cha kimungu. Lakini ndio Mungu akasema nimejionea mfalme katika nyumba ya Yese. Hamjanielewa? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema ili kuwapa ninyi mwisho wenye matumaini. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11 anasema hivi, njia zangu na mawazo yangu ni mbali sana na njia na mawazo yenu. Kuna mawazo Mungu ananiwazia, kuna njia Mungu ananiwazia. Unajua kwa muda mrefu nimekuwa a failure kwa sababu nilikuwa najitazama mimi kama mimi, lakini nilishindwa kujitazama katika capacity, katika uwezo ambao Mungu anao kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa swali la msingi, najua mmefundishwa sana wiki hii, lakini kingdom champion au shujaa wa ufalme ni nani? Shujaa wa ufalme ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumza shujaa wa ufalme ni nani? Ninazo sifa kama 8 hivi za shujaa wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapokuwa nazungumza hizi sifa 8 za hawa mashujaa wa ufalme, ni lazima ujue, uwe akilini kwako una picha kama ya Daudi, kwamba Daudi alikuwa tu ni mchunga kondoo, lakini Mungu alimgeuza kumleta kuwa mwokozi wa taifa. Ukimtazama mtu kama Yusufu, Yusufu alikuwa ni mtu ambaye amekataliwa, rejected katika familia yake, alitupwa mpaka jela, lakini bado Mungu alimkusudia kuwa mtawala katika nchi ya Misri. Kwa hiyo your status of today does not determine your tomorrow. Janielewa? Unapojijua kama king, unapojijua kama shujaa wa ufalme, hali yako ya leo haiamui kesho yangu. Kesho yangu inaamuliwa na assignment niliyoibeba, kusudi nililolibeba. Sasa shujaa wa ufalme ni nani? Shujaa wa ufalme ni nani? Shujaa wa ufalme sio tu mshirika, lakini shujaa wa ufalme ni yule mtu anayejijua yeye ni nani katika Kristo. Anajua utambulisho wake katika Kristo. Je, unajijua wewe ni nani katika Kristo? Sasa muda ungeniruhusu Pastor Mariam, ningefundisha your identity in Christ. Lakini labda kwa neema ya Mungu nitaifundisha Jumapili. Your identity in Christ. Utambulisho wako katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shujaa wa ufalme au a kingdom champion lazima ajue utambulisho wake katika Kristo. Namba 2, shujaa wa ufalme ni mtu anayebeba uwepo wa Mungu katika maisha yake. Na ndugu zangu, ngoja niwaambie, kati ya vitu unavihitaji katika maisha haya, unahitaji vitu viwili. Hebu sema vitu viwili. Maisha haya ili utoboe na kufanikiwa, unahitaji vitu viwili. Moja, unahitaji neema ya Mungu. Mbili, unahitaji uwepo wa Mungu. Neema ya Mungu ikiwepo na uwepo wa Mungu ukiwepo, chochote katika maisha yako kinawezekana.
Neema ya Mungu ndio inayokusukuma katika imani katika Mungu. Huwezi ukatembea katika imani katika Mungu kama una neema. Imani ni neema. Ndio maana Kristo akasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi mzae matunda. Anazungumza nini hapa? Neema. Neema ilikuchagua. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Neema. Warumi 8:29 anasema wale aliowajua tangu asili au aliwachagua. Nini anazungumzia? Neema. Unahitaji neema. Kulikuwa kuna watu wengi wangeweza kuinuliwa nyakati za Ibrahim, lakini kwa nini Mungu alimchagua Ibrahim? Neema. Kulikuwa kuna watu wengi wangeweza kuokolewa wakati wa Nuhu, lakini kwa nini Nuhu aliokolewa? Neema. Unahitaji neema ili kufanikiwa. Neema ikiwepo inakupa speed. Sasa leo sifundisha habari za neema pia, lakini neema ikiwepo, moja ya kitu kinachoambatana na neema huwa ni uwepo wa Mungu. Mtu mwenye neema ya Mungu anatembea na uwepo wa Mungu. Neema ya Mungu inapokuwepo, uwepo wa Mungu unakuwepo. Uwepo wa Mungu ukiwepo, Biblia inasema hivi, palipo na uwepo wa Mungu pana utimilifu wa kila jambo. Uwepo wa Mungu ukiwepo, hakunaga jambo linaitwa gumu. Uwepo wa Mungu ukiwepo, maana yake ni Mungu mwenyewe yupo. Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haya maisha yanahitaji uwe na Emmanuel, Mungu pamoja nawe. Kwenye biashara uwe na Emmanuel. Akiwepo biashara inafanyika. Hata mahali wanapokuambia hapa huwa watu hawafanikiwi, Emmanuel akiwepo, ndio anasema yote yawezekana kwake yeye aaminie, kwa sababu Emmanuel yupo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji uwepo. Kwa hiyo Kingdom Champion ni mtu anayetembea na uwepo wa Mungu. Anatembea uwepo wa Mungu, kwa maana mengine anatembea na neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, Kingdom Champion ni yule mtu au yule shujaa wa ufalme ni nani? Ni yule mtu anayeishi kwa neno. He lives by the word. He lives by the word. Na ningekuwa na muda, moja ya session ambayo ningefundisha session hii ambayo inazungumza the good success, mafanikio mazuri yanatoka wapi? Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kichwani mwako, bali yatafakari yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Kingdom Champion anaishi kwa neno, anatembea kwa neno. Hakuna kinachoshindikana kwenye neno. Neno ni kila kitu. Hapo mwanzo, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo yeye, 14, hakuna chochote kilichofanyika. Kwa maneno mengine, hakuna chochote kitakachofanyika bila neno. You need a word. Unahitaji neno. Bwana asifiwe sana. Chanzo cha kila kitu katika maisha ni neno. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu Mungu akasema neno. Unachohitaji ni neno. Katika mazingira yaliyoharibika unahitaji neno. Kingdom Champion ni mtu anaishi hanaga kitu kimeharibika. Akifika mahali kimeharibika anatamka neno. Bwana asifiwe sana. Neno lina sifa nyingi. Neno linaitwa nyundo, neno linaitwa moto. Haleluya. Unahitaji neno. Petro alipokuwa anapita katika tufani, tufani imepiga kweli kweli, watu wote wanapiga mayowe, wanapiga kelele. Yesu anakuja anatembea, Petro anamwambia kama ni wewe niambie nije. Petro alitembea katika nini? Neno la Kristo. Neno liliachiliwa, Petro alitembea katika neno. Linakuwezesha kupita katika maeneo ambayo ni impossible kupita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unahitaji neno. Yohana 6:63 anasema maneno haya. Sema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno likija linaambatana na roho. My Lord, my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno likiwepo, Roho Mtakatifu lazima awepo. Maana maneno haya ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63 anazungumza hivyo. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Unahitaji neno. Bwana asifiwe sana. Neno huyu anajizungumza katika Yohana 15 mstari wa 5. Anasema pasipo mimi neno hakuna chochote mtakachokiweza. Unahitaji neno. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno likiwepo linatengeneza imani. Anasema imani, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno. Ukisikia neno, neno linatengeneza imani. Waebrania 11:6 anasema hii maneno haya, anazungumza maneno haya, anasema yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba yeye anawapa vipawa vyema wote wanaomwendea kwa kweli. Kwa maneno mengine, huwezi ukawa na imani kama hauna neno. Ili uwe na imani lazima uwe na neno. Kingdom Champion lazima atembee katika wingi wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kingdom Champion anatembea katika neno, lakini Kingdom Champion, sasa sina muda sana wa kukaa sana. Kingdom Champion anatembea katika maombi. Bwana asifiwe sana. Na maombi ni nini? Maombi ni matamshi ya neno, my Lord, katika ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa roho. Si mmesikia leo tulivyoomba hapa? Tumetamka nini? We have declared the word in the physical realm and in the spiritual realm. Maneno, maombi nini? Maombi ni matamshi ya neno, sio matamshi ya maneno. Shida yako, una shida sana kwa sababu unaishi maneno. Unatakiwa kuishi neno. Hebu kwa kijana kumwambia ishi neno. Acha kuishi maneno. Maombi ni matokeo ya neno. Neno linapokuwa kwa wingi, unaanza kulitaja. Unapoanza kulisema unazungumza, unazungumza, unazungumza kama neno linavyozungumza. Ndio maombi. Mungu nakushukuru kwa kuwa sasa hivi najisikia ni mgonjwa. Nasikia nimeumwa kabisa. Madaktari wameniambia ugonjwa huu nilionao, wao wamefikia hatua hautibiki. Lakini neno lako linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5, ulichubuliwa kwa ajili ya makosa yangu, ulipigwa kwa ajili ya shida yangu, na kwa kupigwa kwako mimi Kristo nimepona. Leo hii ninauleta ugonjwa huu katika madhabahu ya neno na kuutamkia ugonjwa huu ulishamalizwa pale Calvary. Katika jina la Yesu. Nakataa kukubali taarifa ya madaktari, na ikubali taarifa ya kazi iliyofanyika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza lazima utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu wako anakuambia bure kabisa, wewe huwezi ukafanikiwa kabisa. Bwana Mungu nakushukuru. Leo nimeenda darasani na mwalimu kaniambia bure kabisa, na kwa kweli kabisa kwa nilichokifanya leo darasani, mazingira yote yanaonyesha mimi ni bure kabisa, lakini neno lako linasema katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 ya kwamba unayajua mawazo unayoniwazia mimi. Yalikuwepo mawazo, maana Mungu umesema nalikujua katika Yeremia 1:5, ulinijua kabla ya kuja katika ulimwengu huu, na katika tumbo la mama yangu ulinitengeneza. Kwa hiyo Baba, nimekuja kukwambia kusudi uliloniumbia kwalo lipate kuja, lipate kutokea. Ni kweli wanadamu wananiambia bure, lakini Isaya 55:8 mpaka 11 unaniambia mawazo yao sio mawazo yako na njia zao sio njia zao. Mungu, ninaiomba njia yako, naiomba mawazo yako yatamke saa hii katika jina la Yesu. Nayaleta mawazo ya Mungu, naileta njia ya Mungu, naileta picha na sura ya Mungu iliyosababisha niumbwe, na uleta uhitaji uliosababisha nitokee katika ulimwengu huu. Unatamka. Maombi ni matamshi ya neno. Kingdom Champion amejaa neno. Bwana asifiwe. Kingdom Champion ni mtu ambaye anatembea katika mamlaka. Mamlaka. Authority, walks in authority. Huwezi ukasema mimi ni shujaa wa ufalme kama una mamlaka. Na lazima kama muamini, sasa leo sina muda tena wa kufundisha, lakini ni session nyingine ambayo ningefundisha mamlaka ya muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaiona sasa Pastor Mariam topic yako ilivyo ndefu. Ningefundisha mamlaka ya nani? Mwamini, ili ujue kwamba unapozungumzia mwamini ana mamlaka unazungumza maneno gani? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18 anasema hivi, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, na katika mamlaka hiyo ninawatuma enendeni ulimwenguni. Kwa hiyo tumekuja sisi tunatembea na mamlaka. Kanisa ni watu ambao wana mamlaka. Yesu Kristo anamwambia Petro katika Mathayo Mtakatifu sura ya 16 nafikiri mstari wa 18, anamwambia na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu Kristo, juu ya ufunuo wa kumjua Kristo nitalijenga kanisa langu, ambalo yani utajengwa wewe, ambalo malango itajengwa biashara yako, itajengwa ndoa yako, yatajengwa masomo yako, ambayo malango ya kuzimu hayawezi yakalishinda.
Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Yaani anapozungumzia nge anazungumzia mapepo madogo madogo na mapepo yote. Akizungumzia nyoka anazungumzia mapepo makubwa makubwa na shetani mwenyewe. Akizungumzia joka anazungumzia shetani mwenyewe. Kwa hiyo ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu ametupa mamlaka hayo. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 anasema kama vile wana walivyoshiriki damu. Oh, haleluya. Hebu soma pale Waebrania 2 nafikiri 14. Anasema kama vile wana walivyoshiriki damu. Kwa hiyo tumeshiriki damu. Damu hiyo inatupa nguvu, inatupa uwezo, inatupa dunamis, exousia, inatupa power ya kupambana na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti yake amwharibu nani? Yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani nani? Ibilisi. Kwa hiyo sisi tumeshiriki damu, tumeshiriki mwili, na kwa sababu tumeshiriki damu na mwili, ametupa nguvu ya kupambana na mauti. Kupambana nani? Joka mwenyewe, shetani. Hujanielewa wewe? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11 anasema nikaviona vita kule mbinguni. Oh, haleluya. Oh, nani yule? Mikaeli akipambana na joka, na joka nafasi yake haikuwekwa kule mbinguni. Kama malaika waliweza kuondoa nafasi ya joka kule mbinguni, tunaweza tukaondoa nafasi ya joka hapa duniani. Oh, haleluya. Hujanielewa wewe? You have the dunamis, you have the power. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38. Anasema na nguvu ile ile, upako ule ule uliomfufua Yesu Kristo unakaa ndani yenu, na ninyi huo upako utawafufua na ninyi. Ina maana Kristo Yesu ana uwezo wa kufufua. Katika kitabu cha Yohana sura ya 11 Yesu Kristo akamwambia Petro, akamwambia Mariamu, Martha na Mariamu, akamwambia mimi ndio huo ufufuo. You carry the power. Nimekuja kutabiri na kutamka chochote kilichokuwa kinakufa katika mikono yako, wewe una carry power. Anasema kama vile wana walivyoshiriki mwili na damu, tumeshiriki nguvu, tumeshiriki uwezo, tumeshiriki mamlaka. We carry the power. We carry the anointing. Wewe unaitamkia fufuka. My marriage is yet to die. Ndoa yangu haijafa bado. Mahusiano yangu hayawezi yakafa bado. My business is yet to die. Biashara yangu haiwezi ikafa bado. Oh, kazi yangu huwezi ukanifukuza. Ninaondoka ninapotaka kuondoka. Because I was blessed there by God. Niliwekwa pale na Mungu. Na saa yangu ikifika, Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, saa yangu ya kuondoka hapa duniani imefika. When your hour comes, saa yako ya kuondoka ikija utajua. Lakini kabla ya saa ya kuondoka ijaja, siwezi kuondoka. I refuse to die. I refuse to be rejected. I refuse to be demoted. Oh, ninakataa. Ninakataa leo.
Mamlaka.
Shida yako umejikatia tamaa na umesahau ya kwamba wewe ni kingdom champion.
Ndio.
Umebeba mamlaka ya kimungu. Wewe ni kiumbe cha tofauti sana katika ulimwengu huu. You carry the power. My Lord, my God. Katika ulimwengu wa kiroho, wakiona unatembea wanasema aliens hilo linatembea. Yaani Mungu angekuonyesha kinachotokea katika ulimwengu wa roho, ni kama hapo kuna msururu wa mapepo, alafu ukiwa unatembea huku mapepo, yani unakuwa unasema sogea wewe, sogea wewe. Yaani kuna mapepo nafukuza hapa. Pepo la maskini sogea wewe, pepo la uongo sogea wewe, pepo la uzinzi sogea wewe, pepo la umbea sogea wewe. Wewe uniwezi katika jina la Yesu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 anazungumza maneno haya, mstari ule wa 10 anasema hata kushindana kwetu hatushindani kwa damu na nyama. Oh, haleluya. Hatushindani kwa damu na nyama. Bwana asifiwe. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 12, soma pale pamoja nami uone anachokizungumza. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sasa kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake ni nini? Kile nilichokizungumza, wingi wa neno, wingi wa maombi. Unapokuwa na wingi wa neno, unapokuwa na wingi wa maombi ndani yako, umebeba uhodari wa Bwana ndani yako. Oh my Lord, my God, my Lord, my Lord, my God. Nataka kuona Kingdom Champions, watu ambao unajua kanisa limekuwa kanisa la watu wepesi wepesi tu. Wakiona biashara imenyong'onyeza, mchungaji, wamenifukuza, biashara inakufa, mchungaji naondoka bali bali. I refuse. Nimekataa kwa jina la Yesu. Natoka katika kongamano hili, natoka katika conference ya mwaka huu nikiwa Nimepokea upako, nikiwa nimepokea uweza kwa jina la Yesu Kristo. I refuse to die before my time. Wamesema ugonjwa huu umeua watu wengi, lakini mimi hauniwezi. Nitaishi nao ndani na hauwezi ukaniua kwa jina la Yesu Kristo. Nimekataa kufa kwa jina la Yesu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hapa anasemaje mstari wa 11? Anasema maneno haya, angalia pale 11. 11. My Lord, 11 wapi tena? Oho. Waefeso 6:11. Ngoja niende mwenyewe. 6:11. Anasema maneno haya. Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kupinga hila za shetani. Alafu 12 anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Mwambie jirani yako, we are in this world. Zungumza ukijipiga piga kifua ukisema hivi, niko katika ulimwengu huu kushindana na falme. Ikija unaiuliza we ni falme? Kama sio falme kaa pembeni. Oh, haleluya. Mimi sio wa kispoti spoti. Ukija na kuuliza who are you? We ni nani? Yaani unasimama hapa kama nani? Anasema kushindana kwetu si juu, ni juu ya nini? Ya falme. Aha. Anasema kushindana kwetu ni juu ya nini? Kushindana kwetu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na juu ya mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haya, Kingdom Champion anatembea katika ufalme, anatembea katika mamlaka hayo. Sasa sina muda wa kuwafundisha mamlaka.
Jumapili, Jumapili.
Yaani naona hata hii session ya kwanza sitaimaliza mpaka Jumapili. Lakini mtu, sifa nyingine ya Kingdom Champion ni mtu ambaye anabeba tabia ya kimungu.
Amen.
Sasa tabia ya kimungu uielewe. Ngoja nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe tabia ya kimungu. Mwanzo 1:26. Hapa ndio tabia ya kimungu ndio ipo. Mwanzo 1:26. Anasemaje Mwanzo 1:26? Anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wa Mungu. Yaani tabia ya Mungu, muonekano wa kimungu na utendaji wa kimungu.
Amen.
Na hili ndio neno la conference yenu, si ndio? Yes. Na tumfanye mtu ambaye anaweza kuonekana kama Mungu na anaweza kufanya kama Mungu. Yaani ikifika kwenye eneo la maamuzi, ninaamua kama Mungu. Hujanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika mahali pa kutenda, natenda kama Mungu. Sasa sijui kama unaelewa nini maana ya kutenda kama Mungu. Yaani nikifika mahali hakuna mikate, chakula kimeisha nyumbani, nafanya kama Yesu alivyofanya. Yesu alipokutana na zengwe la kulisha watu 5,000 alifanyaje? Akasema mna nini? Wakamwambia tuna mikate mitano na samaki wawili. Akasema nileteeni. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kusema nileteeni. Yaani shida nileteeni. Maiti nileteeni. Yesu alipokutana na maiti alifanyaje? Alisema zileteni maiti. Hujanielewa, hujaelewa. Wakati divai imeisha, Yesu alisema nileteeni. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu alikuwa ni mtu wa kutafuta issues. Sisi hatukimbii mitaa, sihami mtaa kwa sababu kuna waganga, sihami mtaa kwa sababu kuna wachawi. Hao ni chakula chetu. Kalebu na Yoshua wakasema hivi, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Nimekuja kuyatamkia mapepo, falme na mamlaka za Dar es Salaam ya kwamba uvuli uliokuwa juu yenu umeondolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unafanana na Mungu na unafanya kama Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Mungu, God character. Ukizungumzia character ya Mungu nini? Sifa nyingine ya Mungu nini? Haki. Haki. Kila wakati unapozungumzia Mungu kinachokuja ni haki. Haki maana yake nini? Haki maana yake ni kufanya na kutoa kinachostahili kutolewa katika mazingira yanayostahili kutolewa. Ngoja nikwambie haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni hivi. Ukienda kufanya uzinzi, ni haki ya Mungu upate mtoto. Kwa hiyo mimba Mungu amefanya kwa haki. Alafu ukapata ugonjwa HIV, Mungu amefanya kwa haki. Si kama mnaelewa haki ya Mungu.
Hiyo ndio haki.
Yaani ukinyimwa kupewa HIV na yule mtu ni kama Mungu amekunyima haki.
Sasa kwa hiyo Mungu anatoa HIV? Hapana, Mungu ana watumishi. Mmoja kati ya watumishi wa Mungu alionao ni shetani. Shetani ni mtumishi wa Mungu. Kila mahali panapohitaji kufanyika uovu, Mungu anatumia shetani na mapepo yake wa dispense. Mchungaji, umelitoa wapi? Kasome kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Mungu anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema kwa sababu umemlinda, ukimuondolea tu ulinzi, mimi nafanya kila ambacho natakiwa kufanya. Akamwambia umeondolewa, nenda. Shetani fanya nini? Akaua, kaua mifugo, kaua watoto, kaua kila kitu. Mungu akamwambia usiguse tu afya yake. Ina maana kama angemwambia ua kila kitu, mpaka Ayubu angeuawa. Hivi mnanielewa? Ili uovu utokee, mtumishi wa Mungu shetani lazima afanye kazi. Ili mema yatokee, malaika mema wema, makina Gabrieli, Mikaeli. Au unajua shetani naye ni malaika kama Gabrieli, Mikaeli. Sijui kama mnajua hicho kitu. Yaani kama walivyo makerubi, maserafi, na shetani naye ni kerubi, ni serafi. Unajua kuna watu wanazadiki shetani analingana na Mungu. Shetani analingana na Mungu. Shetani ni malaika kama malaika mwingine yote. Na ndio maana kwa Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema alipofukuza shetani alikokota moja ya tatu ya nyota, alikokota malaika moja ya tatu. Bwana asifiwe. Sasa hayo sio masomo ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini Kingdom Champion ni mtu ambaye analelewa, ana baba.
Amen. Wow. Wow, again.
Huwezi ukawa shujaa wa ufalme na hatujui umetokea wapi. Una mahali unapotambulishwa. Nitakupa mifano michache. Yesu alikuwa na watoto wake mitume ambao kutoka katika hao tumefika mpaka sisi. Lakini Musa, Elisha alikuwa na baba yake ambaye ni Musa. Huduma ya Elisha haikuonekana miaka yote mpaka baba yake Musa alipoondoka. Yoshua huduma yake haikuonekana mpaka baba yake Musa alipoondoka. Ukimwangalia Elisha, baba yake alikuwa Elia. Ukimwangalia Timotheo, baba yake alikuwa Paulo. Swali langu kwako wewe, baba yako nani? You want to become a kingdom champion. Unataka kuwa shujaa wa ufalme. Wazazi wako ambao unajitambulisha kwao ni akina nani? Wapi unarithi nguvu zako?
Wow.
Ukoo wako ni upi? Kwa sababu baba, ngoja nizungumze leo. Baba anatoa vitu vifuatavyo. Moja, baba anatoa urithi wa kimwili, a physical inheritance. Sawa? Lakini baba anatoa urithi wa kiroho. Urithi wa kiroho unaanza kwa kupatia vinasaba vyake, DNA yake. Anakupa DNA yake. Baba anakupa DNA. Baba anakupa the territories that he has already conquered.
Wow.
Yaani baba anakupa maeneo ambayo yeye tayari aliisha yashinda, ili using'ang'ane. Na ndio maana ukiwa chini ya baba fulani, uulize, tafuta kujua alishinda maeneo gani. Yaani kama alishashinda eneo la umaskini, maombi yako hayapaswi kuwa nakemea roho ya umaskini. Unakemea roho ya umaskini ya wapi wakati baba alishaishinda? Usijipe vita visivyokuwepo. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba anakupa the territory that he has already conquered. Lakini baba anakupa the victories ambazo ushindi ambao tayari kupa, lakini baba anakupa the enemies that ambao alikuwa nao.
Wow. Yes, yes.
Sasa sina muda wa kufundisha hapa. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sina muda wa kufundisha. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Eliya, nenda kawapake watu wafuatao. Kampake Yehu mafuta, kampake Hazaeli mafuta, kampake na Elisha mafuta mwana wa Nimshi katika nafasi yake. Eliya alienda kufanya nini? Alimwacha Yehu, akamwacha Hazaeli. Alafu akafanya nini? Akaenda kumpaka mafuta Elisha. Alipompaka mafuta Elisha, Elisha automatically alirithi the assignment ya baba. Hicho jambo nyingine, unarithi assignment ya baba iliyobakia. Amenielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akarithi assignment. Yeye fuatilia, aliyepakwa mafuta, aliyempaka mafuta Hazaeli, aliyempaka mafuta Yehu ni nani? Ni Elisha. Ndio aliwapaka, sio Elia.
Yes.
Kafuatilie. Unarithi assignment ya baba. Unarithi vita. Aliwaambia hao waue, waue kabisa.
Wale walipopaka mafuta akawaambia na nyinyi nenda mkaue, wakaenda kuua. Unarithi assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kitu kidogo kuzaliwa kwenye familia fulani. Wewe baba yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. My Lord, muda haujanitosha kuzungumza namna gani sasa tunainua hawa mashujaa wa ufalme. Namna gani tunainua hawa mashujaa wa ufalme. Bwana asifiwe sana. Sijui niache package ya Jumapili hiyo, maana muda hautoshi. Ziko njia 7. Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi moja tu, kula, kulala na kuhubiri. Ndio kazi yangu iko hapa. Bwana asifiwe sana. Anasema mkishaenda kwa watu wote tafuteni mwana wa amani. Mkishaingia mwana wa amani kuleni vya nyumbani kwao. Kwa hiyo na vila kweli kweli. Nitakula kweli kweli. Alafu nikimaliza anasema ulizeni kama kwenye nyumba hiyo kuna wagonjwa. Nitawaombea wagonjwa wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu mwishoni watamkie baraka unapoondoka. Kwa hiyo ndio kazi zangu. Hizo ndio kazi nilizo nazo mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna njia 7 ambazo Mungu huwa anazitumia kuinua shujaa wa ufalme. Ziko njia 7. 7 ways. Bwana asifiwe. Njia ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia kuinua hawa kingdom champions. Sasa naomba mnivumilie. Unajua hili neno lenyewe, theme yenu yenyewe mmeiandaa kwa Kiingereza. Mimi najaribu kuiweka kwa Kiswahili. Sawa? Kwa hiyo nikitumia tu kingdom champion ujue amesema shujaa wa ufalme. Si ndio eh? Tuko pamoja? Sasa namna ya kwanza ambayo Mungu anaitumia to raise kingdom champion, anaitumia kuinua mashujaa wa ufalme. Namna ya kwanza anaitumia kwa kuachilia ufunuo wa mtu kujitambua yeye ni nani.
Amen.
Ndio namna ya kwanza. Huwezi ukainuliwa kwenye ufalme kama ukainuliwa kama kingdom champion bila kwanza kujitambua wewe ni nani. Kwa hiyo cha kwanza Mungu atakachokifanya huwa ana reveal your identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa anasema hivi katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza 2:9. Nitafundisha eneo hilo Jumapili. Kwa hiyo usipange kukosa Jumapili. Haleluya. Anasema hivi, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Ukimwona huyo mtu mwenye hizo sifa 4, tayari ni shujaa. Kwa hiyo anaifunua kwanza, anaachilia ufunuo wa kujijua ni nani. Kwa hiyo cha kwanza utakachokiona ili Mungu akuinue kama shujaa, huwa anakujulisha wewe ni nani kwanza. Kwa hiyo unaanza kujijua. Kama hujaokoka, unaokoka kwanza. Sawa, huwezi ukainuliwa kama shujaa wa ufalme kabla hujaokoka. Alafu unaanza kujijua wewe ni nani katika Kristo. Kwa hiyo unaanza kujijua, mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni mhubiri. Mimi ni administrator. Mimi sijui ni mtu fulani. Oh, mimi sijui ni mwimbaji. Mimi sijui ni mtu wa madhabahuni. Yani God reveal himself unto you. You will only excel in the line of your identity.
Wow, wow.
Utafanikiwa tu katika mkondo wa utambulisho wako. Nje ya mkondo wa utambulisho wako huwezi ukafanikiwa. Nje ya mkondo wa utambulisho wako huwezi ukawa shujaa wa ufalme. Huwezi ukawa kingdom champion. Angalia kwenye mpira. Mtu ni mchezaji mpira maarufu kwa sababu ukimleta kwenye siasa hafanyi na wala hajulikani. Anafanikiwa kwenye line aliyojigundua ana nguvu kwayo. Kwa hiyo kazi ya kwanza yako wewe ni kwanza kutafuta line ulio na nguvu kwayo. Nitafundisha Jumapili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sikiliza, tuko pamoja? Until identity is settled, destiny is delayed.
Wow.
Narudia. Until destiny is settled, identity, sorry, narudia. Until identity is settled, destiny is delayed. Yani mpaka utakapogundua utambulisho wako, hatima yako itacheleweshwa. Kwa hiyo wewe ndio umechelewesha hatima yako kwa sababu umeshindwa kujigundua wewe ni nani. Na kuna wengine wanagundua wao ni akina nani, alafu wanaanza kucheza cheza. Wanazunguka tu hapa. Unajua, mimi ni photographer kama huyu kijana wangu Pray God hapa, eh? Piga mwana watu, mtu wa media. Alafu kesho unamkuta, unajua mchungaji, ngoja hii naifanya fanya tu kidogo, ngoja nifanye na biashara. Ndio shida inapoanzia.
Ndio.
Huwezi ukawa champion kwenye eneo ambalo sio lako.
Wow, that's powerful.
Huku utafanya as a mediocre, utafanya kama mtu wa kawaida. Lakini eneo la kwako labda ulioitwa Pray God ni media, camera na kila kitu. Jiongeze hapo, utafanikiwa hapo. Hakuna kazi mbaya, hakuna wito mbaya. Unafanikiwa kwenye eneo lile lako ambalo ndio umeitiwa. Na Mungu awasaidie sana wazazi wetu wa Kiafrika. Walikutukosea sana. Unakuta wewe una kitu kako kazuri, alafu mzazi akwambie lazima usome uwe engineer, lazima usome uwe daktari. Lazima unaenda kuwa daktari kila siku kwenye udaktari, mlevi, umelewa tu. Hakuna kitu unakifanya mlevi, hata operation unafanya tu ukiwa umelewa. Hivi tu ukiwa umefanyaje umelewa. Hakuna matokeo yote ambayo unayafanya kwa sababu sio eneo ambalo Mungu alikusudia ufanikiwe. Utafanikiwa kwa mafanikio ya kawaida. Mwache mtoto aende kwenye eneo aliloitiwa na Mungu kulifanya. Tuko pamoja? Namba mbili kwa sababu ya muda. Namna gani Mungu anainua kingdom champion? How do God rise these kingdom champion? Namba mbili, God rise kingdom champions by the word. Anainua hawa kingdom champion kwa neno. Pasipo neno hakuna lolote linalofanyika linalopaswa kufanyika. Yohana 1:1-3. Hakuna kitakachofanyika bila neno. Kwa hiyo unahitaji neno. Umeitwa na Mungu, ndio. Amekwambia nini kupitia neno lake? Kwa hicho ambacho umeitwa. Nataka nikwambie kila chochote mwanadamu anachokifanya hapa katika ulimwengu kiko kwenye neno.
Ndio. Ndio.
Niambie chochote ulichoitwa kufanya na mimi nitakuonyesha andiko kwenye neno. Tell me. Fashion. Esther. Kwa sasa wengine wanasema, oh, unajua mtoto wangu ameniambia anataka kuwa fashionist, anataka kufanya mambo ya urembo, urembo huu na kufanya. Haya ni mambo ya kidunia. Nani alikwambia kidunia? Esther. Mwokozi wa taifa la Israeli, watu milioni 6 wasiuawe, aliyewaokoa mlimbwende anayetembea mbele za watu hivi. Ndio aliyofanya role model, ndio alifanyaje? Aliokoa taifa. Esther. Ona mtoto wako amekuja ana wito, anasikia msukumo huo. Wewe kazi yako kama mzazi mguide
Sura.
afikie hapo. Bwana asifiwe sana. Niambie, oh, mimi nafanya kazi TRA. Fine. Nitakwambia kamuulize Mathayo wa Forodhani.
Ndio.
Nitakwambia, niambie unataka nani? Askari. Nikwambie moja kati ya maaskari shujaa, Shama,
Yes, yes.
Daudi.
Yes.
Lakini kuna askari Goliati. Kwa hiyo unaweza ukachagua unataka kuwa askari yupi? Kwa hiyo hata wao unaona wafanya mambo ya uovu, wameandaliwa kwa siku ya uovu.
Ndio. Neno inasema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kitu gani?
Awina.
Winga wa Kariakoo.
Ndio, wamekuta.
Wale wa nini? Wale wa sales people. Yuda.
Mzee wa dini.
Mzee wa madini, Yuda. Yuda alifanya biashara mpaka akamuuza Yesu. Lakini Isaya nafikiri sura ya 48 anasema mimi ndiye Mungu nikufundishaye namna ya kupata faida. Kwa hiyo God can teach you namna ya kuwa usiwe Yuda kama Yuda, mfanya biashara muovu, lakini uwe, tell me, unataka kuwa nani? Chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kuwa mimi mwanasayansi, kawaulize mamajusi. Astronauts walikuwa wanaweza kuona mbingu za mbali. Wanataka kwenda kusafiri na vyombo vya kwenda mbali angani. Walikuwa wanaweza wakakaa duniani wakaiona nyota na wakaitambua ile ni ya Yesu.
Yeah.
Unazungumza kitu gani? Hakuna. Mimi nataka kuwa administrator. Daniel,
Yes.
Yusuf. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell me, niambie unataka kuwa nani? Mimi nafanya uvuvi, Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is full of all the characters ambao wewe unawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuwa mwalimu Yesu Kristo, mwalimu mwema.
Mwalimu.
Aliitwa mwalimu mwema. Oh, mchungaji, mimi nataka kufanya biashara na niwe tycoon mjini. Nani yule? Zakayo, Ayubu, Ibrahim.
Hata Ayubu. Yes. Ndio.
Mchungaji, mimi nataka kufanya kilimo, nataka nijiingize kwenye industry ya agriculture nifanye vizuri. Isaac alima kwenye nchi kavu na bado alivuna. Wewe umechimba maji na bado unapata hasara. Wewe hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa alilima bila irrigation system na alivuna. Alivunaje? Principles za kimungu. Kwa hiyo muda haunitoshi. By the way, unachohitaji ni nini? Neno. Hebu mwambie nako nahitaji neno. Yohana na Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali kitafakari mchana na usiku. Yoshua 1:8, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi nini sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24 anasema nyumba iliyojengwa katika msingi imara. Msingi ni nini? Yesu Kristo. Ukijenga biashara yako, kazi yako, ndoa yako kwenye msingi Yesu Kristo, Mathayo 7:24 na 25, itafanikiwa hata dhoruba ikija katika jina la Yesu Kristo. Angalia katika kitabu cha Yuda, Yuda 1:20. Nisome ile moja, Yuda 1:20. Yuda, huu ni ufunuo Mungu amenipa. My Lord, my God. Ah, hallelujah. Yuda 1:20 anasema bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu. Sasa ile kujijenga juu ya imani, neno imani, imani nini? Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo anaposema ukijijenga katika imani yake, anasema ukijijenga katika neno. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakati ninavyojijenga katika neno, alafu anasemaje pale? Yaani neno lililo takatifu na kuomba katika roho. These are two keys for the success of your ministry. These are two keys for the success of your business. Word which create faith, neno linalojenga imani na maombi vitafanikisha kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu, do you enjoy the revelation of the word?
Amen.
Do you enjoy? Mnafurahia neno kama mimi ninavyofurahia neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ya pili ambayo Mungu anaitumia ni neno. Neno. Bwana asifiwe sana. Many people fail, it is not because of the attack. Watu wengi hawashindwi kwa sababu ya mashambulizi ya adui. Wanashindwa kwa sababu misingi ya wanachokifanya ni misingi dhaifu, haina neno. You don't fail because of the attack of the enemy. You fail because of a weak foundation. Ndoa zinashindwa si kwa sababu hampendani, sio mlembo, sio kwamba hamna hela. Ndoa zinashindwa kwa sababu msingi wa kuingia kwenye ndoa ni mbaya. Mlianza kudungunywana kabla hamjaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sifundishi ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. What you don't know will destroy you. Chochote usichokijua kitakuharibu. Lakini what you know and of which you don't apply, it cannot help you. Chochote unachokijua na haukitumii hakiwezi kikakusaidia. Kwa hiyo unatakiwa kujua na ukitumie. Washirika wa Kristo mnasoma neno sana lakini hamlitumii. Bwana asifiwe. Sasa leo sina muda wa kwenda pale. Cha tatu, Mungu anainuaje Kingdom Champions? By prayer. By prayer and spiritual intimacy. Mungu nataka niinuke katika kama champion, nenda kwenye maombi. Mathayo Mtakatifu 17:21 anasema namna hii haiwezekani ile kwa kufunga na kuomba. You need to pray. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema na watu wanapaswa kuomba. So you need to pray. Men are ought to pray. Alafu akatoa mfano yule mama alikuwa anaomba, akaenda kwa yule hakimu akambembeleza, anambembeleza siku ya kwanza, siku ya pili. Hakimu akasema, mimi hata kama ni dhalimu, huyu mama amenisumbua sana, ngoja nimpatie. Akasema kama huyu dhalimu aliweza kutoa, si zaidi sana Mungu baba yenu. Hakuna chochote utakachokifanyia prayer, consistent prayer, ukamaanisha Mungu akakudinai, akakataa. Mathayo 7:7 anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu anauliza swali, anasema nani kwenu ambaye mwanae akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa wana wenu vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana baba yenu wa mbinguni atawapa vipawa vyema wale wanaomwomba na kumwendea kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema hivi, yeyote anayemwendea Mungu lazima Aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu huwapa vipawa vyema wale wote wanaomwendea kwa kweli. Yeremia 33:3 anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwamba uombe. Sasa niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa kuliko leo. Kwa hiyo omba utapewa. Kila anayeomba lazima apewe. Yakobo anasema hivi, hamna kwa sababu hamuombi, na hata mkiomba mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Nafikiri ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 kama sikosei. Hamna kwa sababu hamuombi, na hata mkiomba mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Unaomba nini? Anything that you pray unto God, kiwe kizuri au kibaya, Mungu huwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina muda wa kusoma na kuwapitisha hapa, lakini Yesu Kristo alifanikiwa katika huduma yake na maisha yake kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuomba. Jambo la nne, character and discipline. Tabia yako ndio character, si ndio? Kama kitu cha thamani mkononi mwake mtu aliyocho nacho, na kila kinapogeuka kinakufungulia nafasi. Ndio maana ukifukuzwa kazi ofisi hii unapata kazi ofisi nyingine, ukifukuzwa hiyo unapata kazi ofisi nyingine. Kitu gani kinakufanya ukae katika hiyo ofisi? Tabia yako. Ukikosa tabia, leo utapata kazi, kesho utafukuzwa. Leo utapata mchumba, kesho utaachwa. Leo utajenga nyumba, kesho utaiuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Many are gifted but not many are trustworthy. Wengi wana vipawa lakini sio wengi ambao wanaaminika, responsible. Sio wengi ambao wana ukweli, honest. Sio wengi ambao ni reliable. Nimeona watumishi wengi sana wa madhabahuni, hasa waimba sifa na kuabudu, wapiga vyombo wazuri kweli, wanapiga vyombo vizuri kweli, lakini wakishashikishwa microphone hapa, wakapewa vi allowance vya siku mbili siku tatu, kesho wameinua mabega juu, hawaonekani. Kesho kutwa wanasema kanisani hatulipwi sana, ngoja tuende kwenye club tukapige magigi. Wanayapiga kweli, lakini nakuhakikishaga hawaendi zaidi ya miaka 3, wamepotelea mbali, huduma zao zimekuwa cut short, kwa sababu the devil, shetani atakuonyesha a temporary solution in order to kill your destiny. Shetani atakupa chakula cha muda mfupi ili kuiua hatima yako. Esau alikuwa na njaa, akadhani ya kwamba akienda kwa Yakobo atapewa chakula. Yakobo akamwambia niuzie haki ya uzaliwa wa kwanza. Akajua ni jambo la kawaida, akaiuza haki ya uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula cha leo. Wengi mmeuza hatima yenu kwa chakula cha leo. Cha leo. Wengi mmeuza utu wenu kwa uasherati, uzinzi na kila kitu kwa sababu ya vitu vya leo, na mkauza hatima zenu za baadaye. Leo vijana wanaingia katika ushoga, wanatolewa malinda na kila kitu kwa sababu ya kupata utajiri wa leo, wakisahau ya kwamba wana hatima mbele ya vizazi vinavyokuja. Pesa zinakuja na kupotea, pesa zinakuja na kuisha, umaarufu unakuja na kupotea. Usishikwe na umaarufu, usishikwe na hicho ambacho unakipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Character, Bwana asifiwe sana. Character yako, discipline. Na kuna discipline sita, kuna nidhamu sita. Sasa Pastor Mariam, muda huu wenu. Kuna nidhamu sita ambazo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nazo. Nizitaje haraka haraka. Kwanza ni nidhamu inaitwa physical discipline, nidhamu ya mwili. Hii inajengwa kwa unavyokula, mazoezi unayoyafanya na namna unavyopumzika. Kuna watu wanasema mimi niko busy, mimi nilichuma na silali, huwa silali mimi nafanya kazi. Wewe sikiliza, nidhamu, physical discipline. Unahitaji physical discipline. Mimi nakulaga chochote kinachokuja mbele yangu, pyu, nafyeka tu. Wewe unatakiwa kuanza kujua unakula nini, kwa sababu unachokula leo kitakutengeneza kesho yako. Physical discipline. Namba 2, unatakiwa kuwa na mental discipline, nidhamu ya akili. Nidhamu ya akili inatengenezwa na vitu vifuatavyo: continuous learning, yani kujisomea, kusoma Biblia, kusoma vitabu, kusoma, continuous learning. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu ya akili inatengenezwa na focus, kuweka mwelekeo kwenye jambo fulani. Nidhamu ya akili inatengenezwa na concentration, umeweka mkazo katika eneo gani. Nidhamu ya akili inatengenezwa na mindfulness. What is mindfulness? Yani to control your thoughts, kuwa na uwezo wa kudhibiti mawazo yanayokuja akilini kwako.
Sio kila wazo unaruhusu lije ndani yako. Mental discipline. Nidhamu ya tatu, unatakiwa kujenga nidhamu ya emotional discipline, nidhamu ya hisia. Unatakiwa kuzicontrol hisia zako. Oh, unajua huyu kaka mimi nimempenda, siwezi kumwacha, akiniacha mimi najiua. Wewe control your emotion. Nenda kidogo kidogo, mfungulie moyo kidogo. Kuwa na self awareness, jitambue wewe ni wewe na weakness ulizonazo. Kuna kaka kila akikaa na wadada tu umeme unapita, kesho kalala naye. Nini? Emotional, control your emotions, zinaua hatima yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo emotional discipline hii inatengenezwa na self awareness, yani kujitambua mwenyewe, kujizuia. Inatengenezwa na resilience. Resilience ni nini? Kitendo cha kwamba hata nikianguka katika biashara naweza nikainuka tena. You are at capacity of bouncing back. Oh, unajua mchungaji, biashara yangu mtaji wote umepotea, mimi nimekufa. Wewe control your emotion, kuwa na resilience, have a capacity to bounce back. Ukiniangusha chini, ndio pale Biblia inasema mwenye haki wa Bwana anaweza akaanguka mara saba lakini atainuka tena. Anazungumza mwenye haki wa Bwana, sio mpagani. Mwenye haki wa Bwana. Unaweza ukaanguka mara saba kwenye biashara, unaweza ukaanguka mara saba kwenye maisha, unaweza ukaanguka, utainuka tena. Msuri wa kuinuka. Bwana asifiwe sana. Inajengwa pia na gratitude, moyo wa shukrani, emotion. Jifunze kushukuru, jifunze kucelebrate, jifunze kusherekea mafanikio madogo madogo. Yaani subiri mpaka mafanikio makubwa ndio ushukuru, usherekee. Hata madogo madogo, simama na sadaka. Nimekuja kumshukuru Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanya mtihani ule wa jana, nimepata 65. Bwana Yesu asifiwe sana. Celebrate kutoka 49. Sio mpaka upate A ndio uje ucelebrate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na miaka miwili hamna kaka amenisalimia. Wiki hii kuna kaka kanisalimia. Celebrate. Nimetumiwa message, how are you? Na mimi nikamjibu I'm good. Celebrate. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Tumefika ngapi pale? Jamani nyewe watu. Ya nne, unatakiwa kuwa na spiritual discipline. Ya kwanza nimesema physical, ya pili mental, ya tatu emotional, ya nne spiritual discipline. Sasa spiritual discipline nimezifundisha 9 kwenye ile Kingdom Mentorship. 9.
Yes.
Wangapi wamehudhuria darasa langu la Kingdom Mentorship? Oh my God, mmemiss. Nimefundisha 9. Nimefundisha maombi, nimefundisha neno, nimefundisha nidhamu ya kutafakari, nimefundisha nidhamu ya kufunga, nimefundisha nidhamu ya ibada, nimefundisha nidhamu ya ushirika, nimefundisha nidhamu ya utumishi, service, nimefundisha nidhamu ya kutoa, nimefundisha nidhamu ya utulivu, solitude. 9. Hizo zinaitwa spiritual discipline. Ziko 9. Sasa sina muda wa kuzifundisha, lakini hizo ni nidhamu unatakiwa kuwa nazo. Yaani kutoa hela sio kwamba natoa hela iliyoko mfukoni. Huwa ninapanga, yani mimi kila wiki natoa labda shilingi 20,000, ndio sadaka yangu. Umeelewa? Umepanga nidhamu. Sasa hivi vitu nisiende huko sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kinaitwa pia nidhamu ya 5 ambayo unatakiwa kuwa nayo ni relational discipline. Nidhamu za mahusiano. Nidhamu za mahusiano. Hizi zinajengwa na vitu vinne. Cha kwanza, communication, mawasiliano. Yaani uwe ni mtu ambaye unaweza kucommunicate wewe. Sio unaulizwa maji yako wapi? Kwani mimi ndio nilitakiwa kuleta maji? Unajua yule Jeni ndio tumekuuliza maji yako wapi? Mawasiliano. Kwani mimi ni zamu yangu leo kusafisha kanisa? Mimi sitaki. Pastor unanione? Ni zamu ya mawasiliano. Namba 2, unajifunza connection. Unakuja hapa kanisani ukimaliza ibada wewe umeondoka tu. Che. Ukimaliza tu ibada, che, connect. Connect. Jiunganishe na watu. Connection itakutengenezea network. It is your network that is your net worth. Connection Itakutengenezea network, yani mtandao wa watu ulionao. Mtandao wa watu ulionao ndio thamani ulionayo, ndio utajiri wako. Unajua nani hapa mjini, umejiunganisha na nani? Iko. Kuna wakati fulani binti mmoja alikuwa katika kazi yake akapata tatizo moja kubwa sana, wakampeleka mpaka polisi, wakampeleka mpaka magereza. Akakumbuka nina Pastor Dickson ndio mchungaji wangu, akainua simu. Mimi sikuwepo, akampata mama. Mama mbio mbio, mama alienda kushughulikia ndani ya siku sijui wiki moja sijui siku ngapi, yule binti akatoka. Your network is your net worth. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya sita ni financial discipline, nidhamu ya fedha. Na hapa ndio kuna shida kwa walokole, mama yangu we. Hizi zinatengenezwa na vitu vifuatavyo. Kwanza unatakiwa kuwa na budget. Budget lazima ujue kipato chako ni kipi na matumizi yako ni nini. Sasa sio fundisho la leo, lakini unahifadhi kiasi gani? How is your saving? Una hifadhi kiasi. Namba tatu, unawekeza kiasi gani na unawekeza wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini unatoa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. My Lord, my God. Bwana Yesu asifiwe. Character and discipline. Bwana asifiwe sana. Namba tano, Mungu anainuaje? Kwa mafunzo and mentorship and training. Unalelewa na nani? Unakuzwa na nani? Mtu anayekukuza ndio anaamua utakavyokuwa. Uwezi ukakua kwenye makondoo ukategemea utakuwa simba. Sio kila mchungaji anaweza akakuchunga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mentorship and training. Elisha alikuwa alivyo kwa sababu alilelewa na Elia. Alifanya miujiza mara mbili ya ile aliyofanya Elia. Sasa sina muda wa kwenda hapo. Namba 6, test and battles. Vita na changamoto mbalimbali unazopitia ndizo zinazomtengeneza shujaa aliyeko ndani yako. Shujaa anatengenezwa na vita. Wewe unajua mchungaji, mimi majaribu yamekuwa mengi, unatengenezwa kwa shujaa. Anatengeneza ushuhuda wangu. Mungu anakutengenezea ushuhuda. Changamoto unazokutana nazo zinakuletea ushuhuda. Yakobo 1 mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili mpaka ule wa 3 anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, mkijua kujaribiwa mnajaribiwa imani yenu. Imani yenu ilete saburi, saburi iwe kazi timilifu, iwalete katika utimilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu. Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mnavyoweza, na katika kila jaribu Bwana atafanya mlango wa kutokea. Na mwisho kwa sababu ya muda, Mungu huwa anainua watu kupitia release activation. Unatumika katika eneo gani sasa hivi? Umeachiliwa kutumika katika eneo gani sasa hivi? Nafasi unayoitumikia leo inaamua kesho yako. Mimi nitaimbaimba tu hapa, lakini siku nikiwa na huduma yangu, hey, nitatoka jasho, nitaimba mpaka watajua kwamba mimi ni mwimbaji mkuu. Sikiliza, Yesu Kristo alisema hivi: usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, usipokuwa mwaminifu kwa cha mtu mwingine, huwezi ukawa mwaminifu kwenye cha kwako. Sound engineer kama Jifu anasema, siku nikipata vyombo vyangu ndio nitavilinda vizuri visiungue, lakini vya kanisani vinaungua kila siku. Sikiliza, Mungu hawezi akakupa. Linda vya kanisani kwanza leo, ili kesho vikiletwa vya kwako, Mungu akulete katika utukufu aliokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenielewa jioni ya leo? Wangapi mmebarikiwa jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Muda umeniwia mdogo, nimewakimbiza kweli, lakini naamini wakati mwingine God will give me the deepest, na ni kina cha kwenda ndani zaidi ili muweze kuelewa kile Bwana anachokielewa. Shujaa yoyote wa ufalme atatambuliwa kwa namna anavyotumika, kwa namna anavyoongoza na kwa namna anavyoathiri watu wengine. Kila unapotumika, service, activation and release, unapotumika utatumika, utaongoza na utaathiri watu wengine. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu unaimba. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu wanakuona unatumika kama protocol team. Kuna watu wanakuja kanisani. Mimi nimemwona mama huyu kwa sababu anaimba tu, ameleta washirika wengi sana pale kanisani kwa sababu ya kuimba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafanya nini? Never despise what God has given you. Funika macho yako. Maybe you are here today. Uko hapa leo.
Na haujampa Yesu Kristo maisha yako. Tumeanza kusema ya kwamba Mungu hawezi akakuinua kama hujajitambua. Safari ya kujitambua inaanza kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana hujaokoka kabisa, au umekuwa ni mtu ambaye unaokoka unarudi nyuma, unaokoka unarudi nyuma, na leo hii umenisikia ukasema nataka kuwa kama huyu baba, nataka nitumike kama anavyotumika, nataka nimpende Mungu, niombe, nifanye huduma kama huyu baba anavyofanya. Nataka nikuombee. Hatukuhukumu hapa, wala haina maana ya kwamba wewe ni mtenda dhambi kuliko watu wengine wote, lakini wewe umenielewa vizuri zaidi. Na inawezekana unanifuatilia kwa njia ya televisheni, unanitazama katika video hii. Kwa kadri unavyonitazama hii, utanyosha pia mkono katika skrini unayonitazamia, na Mungu atakufungua pale uko hapa na hujaokoka na unataka kuokoka. Nione mkono wako hivi, hujaokoka na unataka kuokoka, au ulikuwa umerudi nyuma lakini unataka kusimama tena. Nyosha tu mkono wako. Hujaokoka na unataka kuokoka leo, unataka kurudi kwa Mungu wetu, nyosha tu mkono wako. Haina maana ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote, but it is because you have understood me well. Umenielewa vizuri sana, na leo you want to reconcile with your God. Kwa kadri unavyotengeneza na Mungu wako, Mungu anaingilia kati maisha yako. Nyosha tu mkono wako niombe pamoja nawe. Kama hujaokoka, nyosha tu mkono kama unataka kutengeneza. Umekuwa na maisha ya kuanguka na unasimama, unaanguka na unasimama, lakini leo unasema, mchungaji, nimechoka hii hali, leo natamani nianze moja. Nataka nikuombee pia. Nyosha mkono wako. I want to pray with you. Asante. Mungu akubariki sana. Thank you my sister. Thank you my sister. Mungu awabariki sana. Can you stand? Na msogea hapa mbele. I want to pray kwa ajili yenu. Usiogope. Just come. Just come. Njoo tu, usiogope. You are making the right decision. Thank you Jesus. Pastor Elizabeth, Pastor Mariam, naomba mje muombe na hawa wadada wangu wazuri who are making the decisions today ya kumrudia Mungu. Just pray for them. Kanisa, just stretch your hand tuombe. Na inawezekana umeona aibu au umeogopa kuja huku mbele. Haina maana ya kwamba wewe ni mwenye dhambi zaidi. Or you are reconciling to with God right now katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Asante kwa ajili ya watoto wangu hawa wazuri ambao wanafanya hatua ya imani ya kurudi tena kwako leo. Haina maana ya kwamba wao ni wenye dhambi kuliko wengine wote, lakini wamekuamini wewe. Yuko huyu anayenifuatilia kwa njia Baba ya televisheni na anayenisikiliza kwa njia ya redio, amenyosha mkono wake, mwingine anatoa machozi, analia sahihi. Baba, kumbuke, Mungu mkumbatie. Baba, nyosha mkono wako wenye nguvu na umsaidie. Mungu, umesema ya kwamba katika Zaburi ya kwamba utanisaidia mapema. Mungu, asante kwa kuwa unaenda kumsaidia mapema. Unasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Mungu, inawezekana ni mzigo wa pornografia, inawezekana ni mzigo wa masturbation, inawezekana ni mzigo Baba wa dhambi za ushoga, dhambi za usagaji, inawezekana ni mzigo wa dhambi za ulevi, sigara, inawezekana ni mzigo wa mambo mbalimbali anayoyafanya, wizi, umbea, usengenyaji. Inawezekana ni mzigo wa uganga, uchawi, matambiko na mambo ya jinsi hiyo. Leo hii they are coming back and reconciling back unto you, Lord. Baba, ninawapokea. I hug them, ninawakumbatia katika jina la Yesu. Ninaachilia kumbatio la Roho Mtakatifu. Ninaachilia mkono uwezao juu yao. Baba, asante kwa kuwa kila jambo linageuzwa katika maisha yangu. They are receiving strength. Wanapokea nguvu, wanapokea uweza katika jina la Yesu. Wanaipokea nguvu ifufuayo katika jina la Yesu. Ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ikafufue uungu ndani yao katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa kuwa umefanya Na umetenda katika jina la Yesu. Hawataanguka tena katika dhambi hii. Ninawapanda katika kanisa, na wanapotafuta kanisa lililo karibu nao, Baba, fungua macho yao kuona mahali watakapokuwa na kulelewa katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Kama uko Dar es Salaam, uko Morogoro, uko Mbeya, uko Dodoma, uko Kilimanjaro, Mwanza, uko Katoro, Mungu akusaidie sana. Uko Arusha, uko Boma, uko Rombo, Mungu akusaidie sana. Tuna makanisa ya MTBC. Wasiliana nami kupitia skrini yako, namba unazoziona pale, na tutakuunganisha na mchungaji wa maeneo hayo, naye atakusaidia. Lakini kama hauko kwenye maeneo hayo na umeamua kuokoka, Mungu akusaidie sana. Lakini kama uko Dar es Salaam, tuko hapa Manzese Tip Top kwa Pastor Mariam. Njoo na Kristo Yesu atakubariki. Nataka tumtolee Mungu sadaka kabla sijatoka mahali hapa. Sadaka yetu ni uhai wetu. Sadaka yetu ni ushuhuda wetu. Sadaka yetu ni mbegu ya kumwambia Mungu, hiki kilichozungumza leo ni cha kwangu na kinakuwa. Baba, ninapanda mbegu kukuamini kwa hiki ulichokifanya. Nataka ushike sadaka yako na usimame pale ulipo. Shika sadaka yako na usimame pale ulipo. Shika tu sadaka yako na usimame pale ulipo. Nataka tumtolee Mungu. Mungu akusaidie. Unasikia, ukisikia kitu kikubwa kama hiki, ni muhimu ukamtolea Mungu, kumshukuru tu sadaka. Mwambie, Lord, I appreciate for this knowledge. Na wewe unanisikiliza kwa njia ya mtandao, kuna skrini hapo chini ya skrini kuna account ya benki inapita, lakini kuna namba inapita sahihi. Nyosha mkono wako na wewe pale, unganisha sadaka yako pamoja nami nitaomba pamoja na wewe. Baba, ninakushukuru. Na kwenye kanisa letu la Dar es Salaam tuna account yetu pia, nadhani itakuwa displayed pale. Mungu akubariki sana wakati unatoa sadaka pia kwenye ile account, na Mungu akubariki sana. Lakini kama unataka kutoa moja kwa moja kwenye akaunti zetu za MTBC makao makuu, unaweza ukatoa katika lipa namba yetu ya mtandao wa Yas namba 17 45 96 09, na Mungu atakubariki sana wakati unafanya sadaka hii. Isemeshe tu sadaka yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya sadaka hii na hiki ambacho ninakitoa saa hii. Mungu kipokee. Asante, hiki ni cha kwangu, mahubiri haya ni ya kwangu leo. Baba, ninatoa mbegu kukushukuru kwa ulichonifundisha, naenda kukiingiza katika matendo, na Baba kinakwenda kumea. Baba, ninasimama kuwaombea baraka maradufu, naongea mazidisho. Mungu kawaongeze na kuwafanya kuwa nchi iliyo heri katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Karibu sana Pastor, weka makofi yako pamoja unapokuja kutoa sadaka na pastor wetu anapokuja. Amen. Mungu akubariki sana. Wow. Thank you.